Ebana, mambo ni vipi? Hope uko poa nami niko good. Shukrani kwako kwa vile unavyozidi kutusapoti kwa namna moja au nyingine, kwa vile unavyo comment, unavyo share, unavyo like. Ndio support moja kubwa sana ambayo unatupatia na sisi tunakuwa na ule moyo wa kuendelea kukujuza ama kuendelea kukupa udambu udambu wote ambao unakuwa una trend ama unatokea kwenye mitandao ya kijamii, especially Instagram. Sasa kumekuwa na mambo mengi ambayo yanatokea na kuna mengi ambayo yanazungumzwa na yanaendelea kuzungumzwa ama ni kuhusiana na master wetu ama vitu gani ambavyo vinaendelea kwenye worldwide nzima. Tukizungumzia ama tukiangalia zaidi wale mastaa, lakini vile hata wale watu ambao sio maarufu mara nyingi sana huwa tunawazungumzia kwa namna moja au nyingine. Sasa mambo mengi yametokea, lakini nimeamua kuchagulia hili labda linaweza likakufurahisha kidogo kwa wale mafans wote ama kwa wale wote waliokuwa wanaipenda hii kapu ya Mose Iyobo pamoja na Aunt Ezekiel. Kuna habari njema kabisa ambayo nimekuja nayo kuhusiana na hii kapo ama kuhusiana na hawa watu ndani ya mahusiano yao. Sasa ukitaka kujua ni habari gani nzuri kwako wewe ambaye ulikuwa ni lovers, kwako wewe ambaye ulikuwa ni fans wao mkubwa. Unajua kwa wale haters watakuwa wanachukia hii habari, ila kwa wewe ambaye ulikuwa unawapenda ama ulikuwa unawawazia mema, basi itakufurahisha. Sasa ukitaka kujua ni kitu gani ambacho nimekuandalia kwa siku ya leo kuhusiana na hawa watu, basi nakusihi ukae mwanzo mpaka mwisho wa hii hapa habari, lakini vile vile usisahau kusubscribe. Ya kufanya ni kwenda chini ya hii video utakutana na neno subscribe, then kwa mbele utakutana na alama ya kengele pia utaibofya. Iko hivyo. Sasa issue ni kwamba tunakumbuka kwamba kuna kipindi cha kati hapa hii couple ilivurugika kwa namna moja au nyingine na hawakuwa kabisa kwenye mahusiano. Sababu kubwa haikujulikana, japokuwa huyu akawa anasema hili, huyu akawa anasema hili, mpaka tukamwona Aunt Ezekiel akamove on akawa na mahusiano yake mengine kabisa na nani yule. Mara alikuwa na Alex, mara sijui alikuwa na nani, unajua kuu yakawa hivyo, lakini Mose Iyobo hatukuwahi kujua kwamba ana date na nani. Yaani katika yale maisha ya usingo ama baada ya kuachana na mke wake, aliyekuwa mke wake na sio mke kwa sababu hakumuoa, aliyekuwa mpenzi wake na Liza na mtoto mmoja, baada ya kuachana naye hatukujua alidate na nani, ila Aunt Ezekiel aliamua kumove on akaenda kwenye mahusiano mengine na vitu vingine kama hivyo. Na mtu ambaye alifanya kazi kubwa sana kuikutanisha tena hii familia ama kuwarudisha tena upya vile ambavyo na kuwarudisha tena vile ambavyo alikuwa awali, yani alikuwa anachukizwa sana na ule umbali uliokuwepo, unajua ni Diamond Platnumz. Kwenye birthday ya Aunt Ezekiel kama unakumbuka kipindi kile, hawa watu ndo walirudiana rasmi kwa ajili ya kuendesha tena ile gurudumu la mahusiano yao na vitu vingine kama hivyo. Na kama unavyojua kwamba wana mtoto mmoja ambaye ni Cookie ambaye ana miaka kama 4 hivi kama sikosei mpaka sasa hivi. Sasa yule mtoto akiona, unajua baada ya mtoto inabidi umtengenezee mazingira mazuri ya kuishi na baba na mama tangu anapokuwa mdogo, kwa sababu kadri anavyozidi kukua alafu hamuoni baba au hamuoni baba, akili yake inajengeka kwamba hapa kuna kitu ambacho kinaendelea. Hata zile vurugu mechi ambazo zinachezeka ndani, kama baba kazingwana na mama wanapigana, wanasemana, mtoto kadri anavyozidi kukua kuna kitu fulani ambacho kinajijenga kwenye mind yake. Hivyo wazazi inabidi wawe makini sana katika malezi ya watoto, hasa wanapokuwa mdogo. Mtoto mdogo anahitaji zaidi support kutoka kwa mama na baba. Anapoona tu ameegemea upande mmoja, ndipo chuki inapoanza kwa mzazi mmoja. Unajua, kwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo wakayajenga wakarudiana. Na habari njema ni kwamba Aunt Ezekiel ameonekana kama ni mama kijacho design fulani, sio kama, it is real, kwa sababu hata mama mtu mzima ama mtu tu ambaye haya, okay, whatever, yule mtu ambaye tu hajui, labda hawezi kutofautisha kitambi na mimba, anaweza akasema labda hiki ni kitambi. Lakini kwa mtu ambaye kweli akili yake imepevuka, akimwangalia tu pap kwa mara moja Aunt Ezekiel atagundua kwamba hii bana, hii ni mimba, huu ni ujauzito kabisa. Na kuna wengine ambao watajua kabisa kama ni ya miezi mingapi, kwa sababu kipindi kile tu Tanasha alikuwa anaficha ficha miezi, lakini watu wakagundua kwamba hii kitu ni ya miezi 7, na ni kweli akaja kuthibitisha kwenye birthday yake, ni kweli ilikuwa ya miezi 7. Kwa hiyo ilikuwa ni kama miezi mingapi tu hapo mtoto azaliwe. Sasa huyu naye na amekuwa hajionyeshi mara nyingi sana Aunt Ezekiel, so watu wakawa wanajua labda ni kwa kawaida tu, na kama kuna nemba labda kitambi cha kawaida, kumbe bana ni mjamzito. Kuna video ambayo ina trend ama aliposti mwenyewe, yuko na mwanae wanacheza cheza, akawa anakionyesha kitumbo tumbo chake pale, anakifurahia na vitu vingine kama hivyo. Sasa swali kubwa ni je, hii mimba ni ya Mose Iyobo ama tayari alishakuwa nayo hata kabla kurudiana na Mose Iyobo? Kwa sababu unapozungumzia birthday ya Aunt Ezekiel ilikuwa ni kama miezi ya mwishoni hivi ya mwaka jana, ilikuwa kama ni mwezi wa ngapi hivi, wa 9 kama sikosei.
Kitu kama hiko. Yeah, sasa na sasa hivi tena ukija kuangalia tena hivi ni mwezi wa ngapi sasa hivi, alafu uje yaani tungejua miezi kamili ya huo ujauzito ndio tungeanza kupiga mahesabu sasa, kwa maana tungejua ukweli kabisa kwamba hii mimba ni ya Mose ama hii mimba ni ya yule Alex, na kama ni ya Alex ama ya mtu yoyote ambaye alishawahi kudate na nanilia na huyu Aunt Ezekiel. Sasa je, Mose Iyobo amekubali vipi kuitunza kama sio mimba yake? Yaani mambo ya ndani kidogo hatuwezi kujua, ila utata ndio huko hapo. Lakini ni habari njema kwa wale wote ambao wanamfuatilia ama wanamtakia mema Aunt Ezekiel kwamba ana mtoto mmoja ambaye ni Kuki, na mpaka ameshamfanyia movie, ile movie ya mama amefanya reality show yake pale, akaonyesha nani kabisa jinsi struggle, yani ameonyesha mambo mengi sana katika matunzo ya katika malezi ya mama na mtoto na vitu vingine kama hivyo. Sasa na sasa hivi tena ameamua kushika ujauzito mwingine kwa ajili ya mtoto mwingine. Mtoto ni baraka, unaambiwa. Kwa usiangalie kwamba Kuki ana umri gani sasa hivi, au usiangalie kwamba kwa nini Aunt Ezekiel kaamua kubeba mimba nyingine wakati hawajaoana na vitu vingine kama hivyo. Yeye mwenyewe Mose Iyobo na Aunt Ezekiel hujui wamepanga kitu gani. Labda wameagana kwamba tuzae watoto wanne au watatu au wawili ndio tufunge ndoa, ama ni vipi, sisi hatuwezi kujua. Ila tunachojua ni kwamba Mose Iyobo na Aunt Ezekiel wapo kwenye mahusiano ambayo yako deeply deeply deeply. Mpaka sasa hivi mwanamke kuamua kushika mimba ya pili kama ni kweli ni ya Mose, basi ndio ujue kabisa hawa watu wanapendana kisawasawa. Sasa issue ni kwako ama shughuli ni kwako wewe ambaye hauwapendi hawa watu wawe hivi, lakini najua team WCB wamefurahia na hata Diamond vile vile itakuwa anaelewa na amefurahia, kwa sababu Diamond kitu ambacho alikuwa anakihitaji zaidi ni hawa watu wawe pamoja, na amefanya kazi kubwa sana katika kuwarudisha pamoja. Kwa hiyo linapokuja jambo la baraka kama hilo, na Aunt Ezekiel na Diamond vile walivyo washikaji, unakumbuka mpaka kipindi kile akamsifia kwa kumuita design fulani hivi, yani kwa kumsifia kwa lile neno fala, yani unajua vile wewe star ni fala sana na vitu vingine kama hivyo. Yaani kama kumsifia, kaona kumsifia kwa neno lingine anaona kama sitoeleweka, ngoja nimpe hii kitu labda itamfaa zaidi, akaamua kutaja neno hilo. Watu wakawa wanasema mbona akamtusi? Hapana, sio tusi. Unajua kuna aina nyingi za kumwa appreciate mtu. Kuna aina nyingi za kumsifia mtu. Ndio maana wengine wanaweza wakasema da, jamaa nyoko sana, jamaa sijui nini, lakini hapo kamsifia, ina maana yani hakuna lugha nyingine ya anayoona inafaa kumsifia mpaka kaelewa, ndio maana kapromosha iko kitu. Kwa ule ushikaji wa Diamond na Aunt Ezekiel huenda kwa hapa vile vile hata team WCB, hata kwa upande wa Diamond mwenyewe amefurahia, ama na familia nzima hiyo wamefurahia kwa ajili ya hii baraka. Tujui ni ya miezi mingapi, ila tu ndo tutarajie mtoto mwingine kutoka kwa Aunt Ezekiel na Mose Iyobo, kwa sababu ni kapo ndo kapo, yani ni wapo kwenye mahusiano sasa hivi. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba hiyo mimba ni ya mtu mwingine ama ni vipi. Sisi tunachojua ni kwamba kama yupo kwenye mahusiano na Mose Iyobo, basi hiyo mimba itakuwa ni ya Mose. Sasa issue ni kwako, je, unahisi itakuwa ni ya miezi mingapi? Na je, miezi hiyo tangu arudi na Mose, ina maana ndo kashashika ujauzito au kulikuwa na ushikaji mwingi? Yani ni kwamba walisharudiana, ila pale tu kwenye birthday ndo wakaamua kama kutuzuga fulani hivi, kama ndo kurudisha akili zetu na kujua kwamba watu tayari wamerudiana, lakini huko nyuma tayari walisharudiana, yani kwamba pale tu wameamua tu kutuambia vile ili iwe official sasa. Mimi sijui, ila sijui kwa kuna waza nini hivyo. Nakupa uhuru wa kudrop comment yako, usahau kushare, kulike na kusubscribe pia. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.